Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu kuambatana nami sambamba katika video mbalimbali kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani popote pale utakapokuwepo duniani. Jambo la msingi ni kusubscribe kama nilivyokuambia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV kwa ajili ya taarifa tofauti tofauti, lakini pia na updates za hapa na pale. Nadhani ni wengi tunaweza kuwa tunajiuliza ni ilikuwaje Haji Manara, kwa nini imefikia hatua amekumbwa na adhabu kubwa kama hii. Sasa kinachomwangamiza Haji Manara, kilichomwangamiza Haji Manara kimethibitishwa wazi kabisa na imewekwa hadharani, na wengi nadhani tunafahamu kwamba ni kipindi kigumu kwa wanayanga, lakini pia kwa Haji mwenyewe ni wakati mgumu sana kukubaliana na hali, lakini haina maana ya kwamba hawezi kuendelea na maisha mengine. Kiuhalisia aligongwa nyundo ambayo ni nzito kidogo, lakini pia ni sehemu yoyote ambayo kukiwa na utaratibu lazima utaratibu husika ufuatwe. Sasa miongoni mwa utaratibu ambao Haji Sunday Manara alitakiwa kuufuata ni huu ambao TFF wameuweka wazi kwamba wanampa adhabu kwa kukiuka ama kwa kwenda kinyume na sheria za kimichezo, kwa kwenda kinyume na sheria za soka nchini Tanzania kama zinavyoeleza wazi kabisa, na yeye mwenyewe akiwa anazifahamu, na wakaamua kumlima adhabu hiyo ya miaka 2 pamoja na milioni 20 kama adhabu ama kama penalty, kama fine na mambo mengine kama hayo. Ikiwa kama unajiuliza kwamba ni kipi sababu hasa cha Haji Sunday Manara kufungiwa, kwanza kabisa baada ya kufungiwa ni kukumbushe yeye mwenyewe aliandika ujumbe fulani, anasema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie, anasema husnul hatima, anasema mwisho mwema katika dunia hii, mengine ni mapito tu ya kiulimwengu, wote tuwe na siku njema. Aliandika hivyo tu mara baada ya hukumu, lakini nikukumbushe kidogo kilichotokea siku hiyo wakati hukumu yake inatangazwa wazi, na ndipo ambapo watu wengi wakaja kujua ni kwa nini Haji Sunday Manara pamoja na kamati ya maadili ya TFF kumhukumu kutojihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 20, adhabu ambayo ilianza mapema kabisa Alhamisi kuitumikia. Sasa sikiliza hapa namna ilivyokuwa inatolewa, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, afu tutakuja kujadili zaidi.
Mlalamikiwa shahidi alieleza kamati kuwa alimuona mlalamikiwa akiteremka kutoka alikokuwa amekaa katika jukwaa A ambalo siku hiyo lilitumiwa na wageni waalikwa na kwenda meza kuu walipokaa viongozi wa serikali na wageni mashuhuri. Alipofika kwenye meza kuu, alisogea pembeni na kuanza kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa B. Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais wa TFF. Baadaye mlalamikiwa aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Kwa ujumla, vitendo alivyofanya mlalamikiwa siku ya mechi vilichangia katika kusababisha vurumai uwanjani ambazo zilisababisha polisi waingilie kati kwa kufyatua mabomu ya machozi.
Vurugu hizo zingeweza kuleta madhara makubwa sana kama isingekuwa polisi kuingilia kati. Upande wa mlalamikaji uliwasilisha pia ushahidi wa video ambapo shahidi alionekana akimwomba radhi rais wa TFF. Katika video hiyo, kamati ilibaini mambo kadhaa. La kwanza, mlalamikiwa amekiri kufanya vitendo hivyo na kuomba msamaha rais wa TFF, waandishi na wadau wote wa michezo.
Yes, hiyo ni kauli ya awali kabisa ambayo ilizungumzwa kwa makosa ambayo aliyafanya Haji Manara, lakini video akitolewa adhabu ama akihukumiwa ni hii hapa, ikisikika kabisa na adhabu ikitolewa.
Anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mpira wa mchezo na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20. Adhabu hizi zimetolewa chini ya kifungu cha 73(5) na 73(6) cha kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2021. Adhabu hizo zinaanza kutekelezwa kuanzia leo tarehe 21 Julai 2022. Rufaa. Haki ya kukata rufaa kwa pande zote. Kamati imehusisha na shughuli za mpira wa mchezo wa
Yes, hii ilikuwa ni adhabu kwa Haji Sunday Manara, ambako pia sambamba na hilo alikuwa na uhuru wa kukata rufaa juu ya adhabu hiyo. Unajua kwenye rufaa bana, unaweza ukaona kama hustahili hivi adhabu uliopewa, na ni adhabu ambayo inaweza ikawa ni kubwa kwa upande wako, lakini pia ni adhabu ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakufanya usiwe katika hali ya kawaida. By the way, sasa watu wanaanza kuhusisha kwamba huenda pia pakti za sigara ambazo alikuwa amezishika Haji Sunday Manara zilichangia ama zilisababisha yeye kuingia katika msala huu. Swali linakuja, je, Haji ni mvutaji ama Haji anajihusisha na kilevi cha namna hiyo? Je, kuna picha zozote ambazo watu wanaweza wakazithibitisha kama kweli Haji ni mvutaji? Na kama siku ile alikuwa na ghadhba, alikuwa na jazba, alikuwa na hasira, je, ndo kitu kilichosababisha? Basi ungana nasi sambamba katika video zetu tofauti tofauti, tumekuletea uchambuzi kwa undani zaidi juu ya sakata hili. Lakini sambamba na hilo, ni kusisitize tu kwamba tayari The Young Africans wamepeleka nao malalamiki yao, lakini pia wakiomba kukutana na rais wa TFF pamoja na kamati ya maadili ili kuona ni kwa namna gani wanaweza wakamsaidia Haji Sunday Manara apunguziwe adhabu hiyo, kwa sababu imekuwa ni kubwa sana na huenda haiendani na makosa aliyoyatenda. Maoni yako ni muhimu zaidi, na hii ni Hatua TV, sehemu ambayo unapata updates za namna hii kila mara, kila wakati, popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.